Wasikilizaji wapendwa mnaotutazama kwa wakati huu kwenye mitandao yetu ya kijamii, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naitwa Mchungaji Charles Isaya Mabijiri, nipo Calvary Dodoma Makulu, na siku ya leo tunalo neno tena la maombi ambalo tutakuja kuomba nalo na kuendelea. Nataka niseme kwamba hichi kipindi kitakuwa ni endelevu Jumatano na Ijumaa, ambacho leo tena tunaenda cha kunisaidia wewe, haijalishi uko mkoa gani, uko nchi gani, una tatizo gani, cha kunisaidia utaweka mkono wako mahali panauma. Hata kama ni ndugu yako yuko mkoani, utaweka mkono kichwani, lakini akili yako peleka kwa yule mgonjwa, ili tushirikiane mimi na wewe. Ninachoamini neno la Mungu halina umbali, popote pale ulipo, naamini kwamba Mungu anaenda kufanya jambo jipya leo kwako, haijalishi umeteseka miaka mingapi. Kwa niko na mwinjilisti hapa ambaye atajitaja jina lake na ataenda kusoma neno la leo ambalo tutakwenda kulisimamia. Karibu.
Kwa majina ninaitwa Doris Tanda, ninatumika katika kanisa la CAG Dodoma Makulu. Nitaenda kusoma kama ilivyoandikwa Mathayo 15:13. Nitasoma katika jina la Yesu. Akajibu akasema,
Yesu akawajibu akasema, nasema ndugu, hebu sikiliza.
kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, pando asilolipanda
Yesu anasema kila pando. Kwa pressure ni pando ambalo sio mpango wa Mungu kwako.
Baba yangu wa mbinguni,
Figo zilizoungua kwako sio pando la Mungu. Mungu amekupandia uzima na amani. Sijui kama tunasikilizana ndugu mpendwa, unanitazama kwenye mitandao hii. Kwa kila pando asilolipanda baba yetu,
kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa.
Rita, kwa leo jioni ya leo, amini roho ya utasa inaenda kuondoka. Amini roho ya pressure inaenda kuondoka. Cha kunisaidia jioni ya leo, twende tukaombe pamoja na wewe popote ulipo. Hata kama najua saa hizi unaenda hospitali kwenda kuangalia mgonjwa, yawezekana umelazwa huko hospitalini, hata kama yuko ICU, bado neno la Mungu linakwenda kufanya kazi leo. Na mimi ninachoamini kwamba hilo pando la magonjwa linaenda kuondolewa. Niwekee mkono tu mahali panauma. Baba, katika jina la Yesu, ni jioni nyingine tena Yesu, watoto wako tunasimama mbele zako, na kwa mamlaka ya jina la Yesu, popote pale ulipo, tunakwenda kung'oa kila pando la ibilisi, pando la magonjwa, presha tunaing'oa juu yako. Hata kama una stroke umelala miaka mingi, na alituma neno la Mungu jioni ya leo, na ng'oa hiyo stroke, pokea uzima kwa jina la Yesu. Hata kama una kansa na wamesema nenda kajitazamie, nasema jioni ya leo pokea uzima, ewe pepo la kansa, na kuamuru toka kwa jina la Yesu. Hata kama una vidonda vya tumbo ni vya miaka mingi mpaka umekata tamaa, lakini siku ya leo natamka moto wa Roho Mtakatifu, tunavikausha hivyo vidonda. Hilo ni pando la ibilisi. Mpango wa Mungu ni uwe mzima. Hata kama unakwenda kwa mgonjwa, hata nyumbani kwenu kuna kansa, kwenu kuna mtu mwenye kifafa, nyumbani kwako una vidonda vya tumbo, ndoa yenye mafarakano, Baba, tunatamka uzima siku ya leo. Pokea uzima pale popote ulipo. Yawezekana umesoma na una vyeti viko nyumbani mwako, haujapata kazi leo, kila ukienda unazungushwa. Nasema inuka kwa jina la Yesu. Tayari ofisi imeshafunguliwa, ile roho iliyokuwa inazuia imeshaondoka hapo. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Nenda kwa ujasiri, hata kama nimekuambia uzai, nasema hiyo mishipi, hiyo mirija ikafunguke leo. Ni siku ya kufunguliwa, ni siku ya kupokea watoto. Watoto wako walikofichwa tangia siku ya leo. Hata kama ni mwanaume umepoza, huna nguvu za kiume, natamka pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, popote pale ulipo. Hata kama ndugu yako yuko nyumbani, wawezekana uko hospitalini, hata kama uko gerezani ameonewa, fungua kwa jina la Yesu, pokea kuinuliwa Baba, katika jina la Yesu. Haijalishi umeteseka miaka mingapi, Haijalishi umefukuzwa kwenye ndoa yetu kwa sababu ya uzao, nasema ndoa inaenda kurudi na Mungu anaenda kukupa watoto sasa, wa kike na wa kiume. Baba, katika jina la Yesu tunang'oa kila roho iliyozuia kwenye maisha yako. Yawezekana umefukuzwa kazi bila kueleweka. Baba, katika jina la Yesu, ile roho iliyomfukuza kwenye kazi tunaing'oa kwa jina la Yesu, na ukarudi kwenye ofisi yako. Yawezekana umepanda daladala. Maombi haya, weka mahali panauma, elekeza kule unakoenda. Baba, mtangulie siku ya leo, kila kizuizi tunang'oa. Baba, tunaachilia kufunguliwa kwao. Pokea uzima, pokea kufunguliwa. Hata kama una kifafa, yawezekana una presha, yawezekana una vidonda kwenye miguu yako, yawezekana una kidonda kwenye mwili hakijawahi kupona. Siku ya leo tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu ikakauka hivyo vidonda. Wakikwambia vitapona, nasema vinapona kwa jina la Yesu. Hiyo roho tunaikataa kushindwa. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Baba, tumeomba na kushukuru, na Mungu wa mbinguni akubariki wewe uliyesikia maombi haya. Sifa na utukufu ni kwako Baba, pokea heshima na utukufu. Hatustahili kugusa utukufu wako, tunakurudishia. Asante kwa mwinjilisti wako, asante wote mnaotazama na dunia na Tanzania nzima kwa ujumla. Sifa na utukufu ni kwako Baba, tumeomba na kushukuru, amen. Charles Isama Bichiri, tuko Calvary Assemblies of God, tuko Dodoma Makulu. Namba zinapita hapo. Kama una shida, tunaomba tupigie simu hapo, tutaomba na wewe. Kama umeshafunguliwa, tafadhali tupigie simu ama andika message. Kama una changamoto yoyote, wewe tuwasiliane, tutakuhudumia bila shida yoyote, na hatuna gharama yoyote. Wewe piga simu, tutaongea kwa upana zaidi. Na ibada zetu Jumapili tunaanza somo la ukombozi ni saa 2 kamili asubuhi na ibada zinaendelea. Lakini Jumatano ibada inaanza saa 10:30 na Ijumaa ni saa 10:30, maombi na maombezi. Mungu akubariki, nenda na amani ya Bwana. Amen.